Mtu ambaye amejifunza jambo hawezi kufanya mambo hovyo hovyo kama alivyokuwa anafanya kule nyuma. Leo wenzetu mliokuja hapa wote wa European Union, wote mnaotoka hapa Tanzania na Heifer na nani, wote mnakuja hapa. Wenzetu hawa wa Eco Village wamekuja hapa Igunga, European Union hapa, wamekuja kufanya correction, wamekuja kusahihisha, wamekuja kutuambia hivyo mnapofanya hivyo sivyo inavyofanyika. Aje ya kwani nyinyi mmekaa mnachukua chips mnakamulia na nyanya humo humo na kila kitu chips, mnachukua na chupa ya Coca-Cola nzima baridi mnakunywa. Ndio unaona mbona mtu anaumuka tu. Washefu wanakula mayai ya kienyeji na supu za kienyeji. Tumeona kwamba kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka leo kuna jambo tumejifunza. Tumejifunza jinsi ya kuhifadhi mazingira. Tumejifunza jinsi ya kufuga samaki. Sio tu unangoja mpaka ukawavue kwenye bahari au kwenye ziwa. Tumejifunza hapa mimea ambayo ukiotesha ardhi yetu inapata rutuba. Tumejifunza habari ya namna ya kutokuchezea chezea mazingira. Tumeonyesha jinsi ya kutengeneza vyoo kisasa. Tumefika mahali tumeonyesha viwanda vidogo vidogo vinavyofanya kazi kisasa. Tumeonyeshwa asali, kila kitu. Leo mnatakaje mpaka tupigwe sindano, sirinji, betri, tukachaji betri vizuri. Wenzetu wametusaidia kuchaji betri, ndio shida. Wote huko sema betri, huko nje sema betri. Wenzetu wametusaidia kuchaji betri. Tumekuta watu wanachoma moto hapa kama wendawazimu. Moto unachoma. Leo tuna graduate, siku hiyo hiyo tuna fail. Hapa baba mchungaji, mlipo shehe, mlipokuja hapa mkono guli. Wakati siku ni huyu aliyefunga tai hapa ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii, baraza la madiwani. Kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi. Ndio maana yake. Andika. Kama miaka mitano Heifer International wamekuja hapa Netherlands, European Union wamekuja hapa, wametumia bilioni 5.7. Alafu tukarudi kwenye tabia ile ile ya zamani, basi kazi yote iliyofanyika hapa itakuwa ni kazi bure. Lazima tulitafute badiliko la ghafla la kitabia mkoa wa Tabora. Hey, come on Tabora, hatuwezi kuendelea na mambo ya ajabu ajabu. Watu wanatumia gharama kubwa, wanapanda madege kutoka Ulaya, wanakuja kutufundisha kuhusu nini cha kufanya. Tumebaki hivi hivi, utafikiri dimbwi. Mioto inayochomwa kule inakwenda kinyume kabisa na vitu ambavyo wakina Stella wametufundisha.
Imeweza kujenga uwezo wa wakulima katika kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo mafunzo mbalimbali pamoja na ziara za mafunzo kwa vitendo kulifanyika katika wilaya na mikoa mbalimbali. Pili, kumekuwa na uanzishaji na utunzaji wa vitalu vya miti.
Ujenzi wa matenki ya kuvuna maji ya mvua. Sita, machujio ya maji yani mitungi ya mchanga. Saba, machujio ya maji kwa mashine drip water filter. Na nane, matumizi ya scoop kwa kutengeneza mabwawa. Lakini tisa ni visima vya maji vinavyotumia pump za kamba, rope pump. 10, matumizi ya vibuyu chirizi.
Zaidi ya yote, shukrani kwa wakulima kwa kuiga teknolojia za mradi na endeleeni hivyo hivyo kwa miaka ijayo kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Igunga.